Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashimu Mgandilwa amewataka wazazi kuvumiliana katika ndoa zao, kwani hakuna mkamilifu, na kushirikiana katika malezi ya watoto ili kuepusha na vitendo vya ukatili. Mgandilwa amesema hayo wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia mkoani Tanga, ikiwa na kauli mbiu kila uhai una thamani, tokomeza mauaji ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, ambapo amesema kuwa ni wajibu wa wazazi kuvumiliana kwenye ndoa zao, kwani kufanya hivyo kunalinda vizazi vyetu, hususan ukatili dhidi ya watoto. Aidha, baadhi ya wadau wakaeleza changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo kwenye jamii sambamba na namna bora ya kuweza kuboresha jambo hilo. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Frankie Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Ninaomba niwakumbushe wazazi, hususani kwenye hizi ndoa zetu, hakuna mzazi mkamilifu, tuendelee kuvumiliana tu. Kumekuwa ndoa nyingi sana zinavunjika miaka ya sasa, sababu ya msingi kutokuwa na uvumilivu. Ninaomba niwakumbusheni, hakuna mkamilifu duniani. Kutokana na hilo, ni vyema tukaendelea kuvumiliana kwenye ndoa zetu, hata kama tia maji tia maji, tuvumiliane. Tunapofanya hivyo tunalinda kizazi hiki. Lakini hii kuachana achana kwa rejareja ambako kunaendelea na makosa madogo madogo ambayo kimsingi ukiangalia kwenye Biblia ile ya kusamehe 7 mara 70, nafikiri inawezekana akawa humo ndani yanakuwa accommodated. Ni waombe tuvumiliane, mwisho wa siku ndoa ziwe salama, na ndoa hizi zikiwa salama iende sambamba na kuendelea kuwatunza hawa watoto ambao mwisho wa siku kama tungeachana hawa watoto wangeenda kwenye maeneo ambayo kwa kweli si mema sana, na mwisho wa siku wangeenda kupotea hawa watoto kwenye hayo maeneo. Taarifa ya jeshi ya polisi katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 mwaka 2022 zinaonyesha kuwa matukio makubwa ya ukatili wa kijinsia ni pamoja na ubakaji, mimba za utotoni, kulawiti na mfano wa matukio haya yameripotiwa kwenye baadhi ya mikoa na nitaainisha takwimu. Mfano, Mbeya yameripotiwa takribani ya matukio 301. Kinondoni yameripotiwa matukio 282. Temeke yameripotiwa matukio 257. Dodoma yameripotiwa matukio 250 na Tanga matukio 245. Takwimu hizi hazituweki pazuri, zinaonyesha ni namna gani matukio haya yamekuwa yakiongezeka katika mikoa yetu na maeneo yetu. Hivyo ni wajibu wa wadau wote kuendelea kushikamana na kushirikiana kuibua matukio haya na mwisho wa siku hatua ziweze kuchukua.
Kikubwa ambacho hata sisi tutakifanya kwenye mradi wa Kizazi Hodari ni kutoa elimu sahihi ya malezi. Kuna tatizo la uhaba wa elimu sahihi ya malezi na makuzi. Kwa hiyo hawa wanapokuwa, tunaposema CW kwenye kata na mitaa, watakuwa wana kazi ya kuweza kutoa elimu ya malezi na makuzi kwenye kaya ambazo tunazifikia kwa wale ambao ni walengwa wa mradi, lakini pia watakuwa wanatolea macho kule ambako kunatokea matukio na wao wanakuwa wanatoa taarifa, lakini sio tu kutoa taarifa na kutoa elimu sahihi ya malezi. Kwa sababu wazazi wengi tumesikia hapa kwamba wanakuwa hawatekelezi majukumu yao. Tunaachia kina dada wale watoto, tunaachia ndugu wengine wale watoto, lakini mzazi mwenyewe unakuta amekimbia jukumu lake. Kwa hiyo wale watakuwa wanatoa elimu ya malezi, kwa hiyo itasaidia kuweza kumfanya mzazi aweze kukumbuka kwamba jukumu langu si la kumwachia dada, jukumu langu sio la kumwachia daycare center, lakini mwenyewe natakiwa niwe karibu na mtoto ili kuweza kumlinda na ukatili.
Lakini uwepo wa utitiri wa makampuni ya kukopesha, hili niseme kwa kweli na chenyewe ni chanzo kingine. Kina mama wanakwenda kasi kwa sababu amekopa kampuni A, anakwenda kukopa kampuni B ili arudishe huku, lakini kampuni C penyewe ana mkopo. Na mimi niseme hapa tunayo mikopo ya halmashauri, mfano Tanga tuna 10% na tunayo takriban bilioni 1. Mkurugenzi wetu alikuwa anatuambia juzi kwenye kikao cha DBC pale jiji. Nitoe rai kwamba kina mama tuache kwenda kwenye ile mikopo gandamizi. Ni aibu na ni fedhea kwa sababu mojawapo ya kata ambazo tulikuwa nafanyia kazi wanasema kuna mwembe unaitwa mwembe marejesho, ambapo hapo inafanyika ngono dhahiri shairi.
Na kina mama wanakwenda pale ili wapate marejesho. Utu wa mwanamke uko wapi? Utu wa mtoto wa kike uko wapi? Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwamba hizi taasisi za mikopo zidhibitiwe.
Ni muhimu pia, pamoja na matatizo makubwa ya uchumi na umaskini, pamoja na kwamba sasa wanawake na wanaume kwa pamoja tunaingia katika kutafuta, kusaidiana, kuweza kujikwamua kiuchumi kulinganisha na zamani ambapo wamama wengi walikuwa nyumbani, miaka ya zamani ambapo walikuwa wakitunza familia. Kwa kuna haja pia ya kuangalia namna gani basi tunaweza tunasema tuna balance, kunakuwa kuna uwiano mzuri katika kuhakikisha malezi ya watoto, lakini pia kuhakikisha kwamba pia shughuli zetu za kiuchumi hazi affect, labda haziharibu kukua kwa watoto wetu na kuweza kuhakikisha lazima viende sambamba. Lakini nitoe wito pia kwa wadau wote, ndugu, jamaa na marafiki, kwamba kwa pamoja lazima tutokomeze ukatili wa kijinsia kwa nafasi zetu.